Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, na kukaribisha sana katika kipindi kingine cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la 12. Tunakaribia kabisa kumaliza kitabu hiki cha Ukweli wa Sasa katika Kumbukumbu la Torati. Na leo tutalitazama Kumbukumbu la Torati katika Agano Jipya. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, uko nami mtangazaji wako Mercy Kanaeli, nikiwa nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu sana mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba Mungu mtakatifu sana, tunakujia, tunakutukuza, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni upendo, wewe unastahili sifa. Tunakutukuza kwa fursa ya kujifunza miguuni pako. Tunakushukuru kwa kutuleta walio mbali, aliye katika kusikiliza, anayetazama, kwa namna ya pekee kuwa kama mmoja katika kujifunza miguuni pako. Tunaalika Roho Mtakatifu, tunakuomba utuongoze, tufunze namna ambavyo Kumbukumbu la Torati linatuhusu hata leo kama lilivyohusu watu wako wakati wa Agano Jipya. Tusaidie katika agano hilo kuwa tayari kukulaki katika jina la Bwana wetu Yesu. Amen.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Tuvako kwa ombi hilo.
Amen.
Mchungaji Mika, katika juma hili tutaangalia suala gani katika Agano Jipya ambalo linahusu Kumbukumbu la Torati?
Asante mwenyekiti. Kwanza nimshukuru Mungu kwa juma lililopita. Sasa tulianza kuangalia Kumbukumbu la Torati katika maeneo mengine, na ni kama tulitazama zaidi Agano la Kale. Juma hili tunaangalia namna Agano Jipya linavyorejelea Kumbukumbu la Torati. Kiuhalisi, moja ya vitu ambavyo navifurahia ni kwamba kama mtu akiweza kusoma fungu Agano Jipya na akamudu kulihusianisha Agano la Kale, huwa anapata msingi mzuri sana wa ubiri. Namfahamu rafiki mmoja alikuwa anahubiri wa Efeso 2, nanyi mlikuwa wafu, na akarudi kwenda kwenye Agano la Kale akitumia mfano wa Mefiboshethi. Inaleta raha. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Mmoja wa watu waliotumia vizuri sana hiyo ni Yesu.
Amen.
Alipokuwa anajaribiwa, kaambiwa geuza mawe yawe mkate, akasema, akarejea Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3 wa 4 pale nafikiri, akiwa sema mtu ataishi kwa mkate tu. Na utaona Musa alizungumza ile kwenye Kumbukumbu la Torati akisema Bwana Mungu aliwajaribu, akawaacha waone njaa, ili awaonyeshe, akawapa chakula cha mbinguni, chakula cha malaika, mkate ule wa mbinguni, ili awafundishe kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo kwenye Mathayo 4 fungu la 4 utaona, ambao tena ndiyo fungu letu kuu.
Ndiyo.
Yesu akatumia maneno hayo kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Amenukuu kutoka Kumbukumbu la Torati. Na si hapo tu, ukiangalia Agano Jipya inajitokeza sana. Yesu alikuwa na kawaida ya kusema maandiko yasemaje, akitaka warejee kule kwenye. Unajua Musa alifanya muhtasari, ufupisho mzuri. Kwa hiyo akitaka kurejesha fikra hizo. Wakati fulani Yesu alikuwa anazungumza na wale wanafunzi baada ya kufufuka kwake.
Yeah.
Waliokuwa naenda Emau wamesikitika sana kwamba wamemuua mtu mzuri na nini, wanasafiri. Akajiunga nao akawa anawasikiliza, anauliza ni nini. Alipoanza lugha ya Luka inasema akaanza Musa na manabii, akawaeleza katika maandiko yote, kutoka katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Utaona alikuwa anarejea na hiyo kwenye Luka 24 fungu la 27.
Alikuwa anazungumzia Kumbukumbu la Torati. Ni Torati yasemaje? Ni maneno ambayo yako katika Biblia yanajitokeza mara nyingi. Nahisi hata yule aliyekuwa anauliza amri angeweza kupelekwa pia Kumbukumbu la Torati sura ya 5. Yesu anapozungumza juu ya zile amri. Kwa hiyo juma hili tutaangalia Agano Jipya ambavyo na lenyewe tena linafanya urejeaji au linarejelea katika Kumbukumbu la Torati. Mwandishi ametuorodheshea vitabu ambavyo vina nukuu sana kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati vinavyorejelewa vya Agano la Kale. Anasema sambamba na Zaburi na Isaya, kitabu cha Mathayo, Marko, Luka, Matendo ya Mitume, Yohana, Warumi, Wagalatia, Wakorinto wa kwanza na wa pili, Waebrania, nyaraka za kichungaji zile za kina Paulo na Petro na kina Timotheo hizo, Ufunuo. Yani utaona ni karibia kama
Amesema vyote. Ameshasema vyote.
Yani vyote ni kama vinajenga msingi hapa.
Yeah.
Ndio maana huu unashangaa mtu anasema mambo ya Agano la Kale yale yaliishia msalabani. Na sheria nayo na upendo wa Mungu nao bila shaka ungeishia hivyo. Kwa tutaona kwamba miongoni mwa matukio hayo tutaona ukweli upi, ukweli wa sasa tunaweza kupata kutoka katika Kumbukumbu la Torati, lakini ukitokea katika Agano Jipya.
Nashukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo wa Kumbukumbu la Torati katika Agano Jipya. Sasa Mchungaji Tuvako, Bwana Yesu alishindaje majaribu makuu matatu ya Shetani? Na sisi tunajifunza nini kutokana na uzoefu huo?
Nakushukuru mwenyekiti. Pastor Mika ameanza vizuri na katika utangulizi akaanza kudokeza kile ambacho kwa kweli kinazungumziwa juu ya namna Kristo alivyokabiliana na majaribu makuu. Sio haya tu ambayo Kristo alikabiliana nayo, lakini haya ndiyo yale makuu ambayo tunamuona Ibilisi mwenyewe akija na kupewa fursa, nadhani hivyo ni kupewa nafasi ya kumjaribu kwa namna ambayo ilikuwa ana kwa ana, kulingana na yale majaribu makuu matatu tunayojua. Fungu letu lile ambalo limetajwa la Mathayo 4 aya ya 4 linakuwa sehemu ya majibu ambayo Bwana Yesu aliyatoa katika Mathayo 4 ambayo tunaisoma kuanzia aya ya kwanza hadi ya 11. Unajua mwenyekiti, tunapojadili na kujifunza hapa tunabarikiana vizuri pia na mpenzi mtazamaji na msikilizaji.
Naam.
Na hivyo ni vyema nikaisoma tu bila kudhani kwamba kila mmoja anaifahamu.
Ndio.
Mathayo 4 aya ya kwanza hadi 11 inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Hiyo nayo inajadiliwa kwamba kweli alikuwa anaenda ili
ajaribiwe,
au ni kwamba alipokwenda Ibilisi akaona atumie nafasi hii. Lakini maandishi yanayofafanua yanatufunza ya kwamba lugha hii inamaanisha ya kwamba alienda ndiyo kuomba, kuongea na baba yake, lakini wakati huo ni ili awe tayari kukabiliana na Ibilisi. Okay, so fungu la kwanza. La pili, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Unapotazama hoja za majibu ya Bwana Yesu kwa majaribu makuu haya matatu yanapoelekezwa kwake, yeye anaelekeza mawazo, jambo ambalo linatugusa sana katika juma hili, kwenye Kumbukumbu la Torati. Na hivi tunajua katika ukurasa huu wa 138 anapoelezea kwa ufupi mwandishi wa mwongozo huu ya kwamba Bwana Yesu alijua kabisa ya kwamba neno lake li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Hiyo ni Waebrania sura ya 4 aya ya 12. Lakini ukweli ni kwamba haliji tu kwa kusema ninalijua, ananukuu lilivyo na katika muktadha ambao unajibu swali halisi lililoulizwa. Na hivyo Bwana Yesu katika jaribu la kwanza ananukuu Kumbukumbu la Torati 8 aya ya 3, ambapo Musa alikuwa anawasimulia wana wa Israeli, Israeli ya kale, jinsi ambavyo Bwana mwenyewe alikuwa amewakimu, amefikia mahitaji yao jangwani, lakini bado wakawa wanung'unifu, bado wakamwasi. Na hivyo Bwana akasema no, hamwezi kumjaribu Bwana. Kauli ikatoka kupitia kwa Musa ya kwamba huwezi kumjaribu Mungu. Kwa lugha rahisi, Bwana Yesu kumradhi, hii ilikuwa ni swala la mkate, kwamba mtu hataishi kwa mkate tu.
Tu.
Na hivyo ilikuwa ni swala la hiyo Kumbukumbu 8:3, kwamba si hilo tu. 8:3 inasema juu ya swala halisi hili linalohusiana na kile kitokacho katika kinywa cha Mungu. Lakini la pili sasa ndilo lile ambalo ni jaribu linalokuja likimkabili Yesu na kuhusiana na jinsi ambavyo ile tumesoma kuanzia aya ya ngapi pale, ilikuwa aya ya 6. Nasema ukiwa wewe ndio mwana wa Mungu jitupe chini na atakuagizia malaika zake. Ananukuu Zaburi ya 91 na anasema na mikononi mwao watakuchukua. Ndipo akamjibu, anapomjibu Yesu anasema tena imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Hiyo ikinukuu Kumbukumbu 6 aya ya 16 ambayo inaonyesha wazi juu ya kuto diriki kumpima Mungu. Unampima Mungu unamweza. Na Yesu anamwambia hiyo haipo, na ananukuu Kumbukumbu 6. Hatimaye la mwisho ni lile la kuonyeshwa fahari ya dunia na kuambiwa iname kidogo, sujudu kidogo, alafu atapewa vyote. Na ufafanuzi wa sehemu hii upo katika upana sana. Lau kwa ufupi, Shetani anaamini kwamba pale alipomwangusha Adamu alipewa dunia. Na hivyo huyu Adamu wa pili ambaye anakuja kuikomboa hii jamii ya mwanadamu, anataka naye amwangushe vivyo hivyo na adumishe kile alichofanya kule. Bwana Yesu sio Adamu wa kwanza, yeye anakuja kumkomboa Adamu na wote waliozaliwa na ukoo huu. Na hivyo anamwambia, sikiliza rafiki. Katika jaribu hili la tatu ananukuu 6, Kumbukumbu 6 aya 13, anaposema mche Bwana Mungu wako na ndiye utakaye, ndiye ile utakaye mtumikia. Hakuna kuabudu kingine. Na hivyo ikimaanisha yeye na yeye peke yake. Kwa maneno rahisi, Kristo anapojibu kwa kusema imeandikwa, anarejelea Kumbukumbu la Torati na anagusa hoja za msingi ambazo shetani anajua ya kwamba hizi zingeanguka, Yesu angeanguka. Lakini Yesu wangu ni mshindi.
Amina.
Na alishinda kwa kunukuu Kumbukumbu la Torati.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, katika somo la juma hili tunapata nini katika sitiari ya Kiebrania iliyomaanisha kuinua nyuso?
Asante mwenyekiti. Moja ya maeneo ambayo au moja ya nukuu ambazo zimetumiwa sana Agano Jipya ni ile inayotoka katika Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17 hadi 19, hasa wa 17. Lakini nitaisoma hapa. Anasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Musa anasimulia akitaka kuwaasa, najua hii Kumbukumbu la Torati bado yuko kule, hawajavuka. Anaendelea kuwaandaa, na mara hii anataka kuwaasa kuwa waaminifu, na analeta moja ya misemo mizito. Kwa lugha ya hapo ametumia neno apendelei, asiyependelea nyuso za watu. Nilikuwa najaribu kufikiria nasikika vizuri kwa Kiswahili eh?
Mm.
Mtu akisema kwamba yule bwana haangalii, akuangalia, hawezi kuangalia usoni, yani ni msemo gani si unakuja karibu, yani anapofanya maamuzi yake
Mm-hmm.
hayumbishwi kwa kuonea aibu labda kwamba jamaa alivyo huyu naye.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Anafika mtu unakuta ni afisa mkubwa, lakini uamuzi unataka ufanye unaangalia lakini akija yule mwingine kwa maelezo ya kulitafuta neno hili la kuinua nyuso,
Mm-hmm.
utaona kwamba wale mahakimu au wafalme walikuwa wakati mwingine wanafanya maamuzi kwa kuangalia mtu aliyeinama au kwa kuangalia mtu ambaye ni duni.
Mm-hmm.
Na wakimuona ni duni au aliyeinama, basi wanamfanyia hukumu. Hutashangaa basi kwamba katika fungu lile la 17 hakuishia tu kwa asiyependelea nyuso, ameongeza kwamba wala hapokei rushwa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio.
Maana mara nyingi mtu ukiona kuna wengine anawaangalia tofauti.
Mm-hmm.
Inawezekana yule mwingine ana namna ya kuvaa shati la mikono mirefu kidogo.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo anasema huyu jamaa tukienda naye vizuri ataturekebishia mambo fulani.
Mm-hmm.
Na kwa hiyo mkazo hapa ni kwamba yeye Mungu haangalii nyuso za watu, hapa hadhi za watu.
Yeah. Yeah.
Kwamba mtu fulani ana hadhi fulani, kwa hiyo maamuzi
Yeah, yeah.
Nimpendelee namna hii.
juu yake yaende namna fulani, na mwingine yeye anaangalia haki inatendwaje.
Yeah. Mm-hmm.
Na unaona ametaka wageni anawaangalia kwa uzuri na kuwatendea haki, na maskini pia hivyo, au yatima au watu ambao ni duni, kwa kwake kuna haki. Sasa hii ni Kumbukumbu la Torati. Lakini kazi yetu leo ni kuangalia Agano Jipya inazungumzaje. Nimeshangaa mwongozo wetu umetoa nafikiri aya nyingi, vitabu karibu 6 kama si 7, na vyote vinazungumza juu ya Mungu asiyependelea au asiyeangalia nyuso.
Mm.
Ukisoma Matendo ya Mitume, Paulo anasema nini, Petro anasema hakika anatambua kwamba Mungu hana upendeleo.
Hana upendeleo.
Na hoja yeye kuisema hivyo ni kwamba yuko kwa Kornelio.
Mm.
Kornelio si Myahudi, na sasa lakini Mungu anatuma watu kwa Petro, alafu pale watu wanapokea Roho Mtakatifu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa anashangaa, hata huyu kwa lugha ya zamani bila shaka asiyetahiriwa naye tena amepokea.
Mm.
Kwa hiyo Petro anasema hakika anatambua kwamba Mungu hana upendeleo.
Yeah.
Lakini ukienda kwa Warumi utaona Paulo anazungumza na mabwana na anawaelekeza jinsi ya kuwatendea watumwa. Anataka wawatendee kwa haki, wasitende kwa kuwanyima haki yao. Na neno linalotumika tena ni hilo kwamba hakuna upendeleo kwa Mungu. Ukienda Wagalatia, nilipokuwa naisoma nitaka kucheka kidogo na nafikiri labda nisome, maana nayo imetumia lugha nyingine.
Mm-hmm.
Wagalatia 2 fungu la 6, maana naweza kuifungua tu haraka ya kuyaeleza tu.
Yeah. Vidole vyako vinapatana na Biblia yako.
Kwa kweli sio mbali. Nikikawia ni labda kuwasubiri pia twende pamoja. Wagalatia 2 fungu la 6 anasema, lakini wale wenye sifa ya kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mungu hapokei uso wa mwanadamu.
Mm-hmm.
Neno linalotumika ni hapokei.
Mm-hmm.
Hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu.
Mm-hmm.
Yani utaona Paulo bado anaendelea kusema kwamba bila kujali hadhi ya mtu, yeye anarudi kwa Kumbukumbu la Torati.
Mm. Mm.
Mungu na hizo nyuso. Nasema hapokei nyuso, bila shaka akiwa anazungumza kwamba muonekano wa mtu, hadhi yake havitamfanya apate fadhila fulani katika yale maamuzi. Na utaona ameendelea na hiyo, Wakolosai amezungumza hivyo, Petro wa kwanza amezungumza hivyo, na mkazo ni huo.
Mm-hmm.
Tunachoambiwa hapa ni kwamba ingawa mazingira yanatofautiana, kuna mahala ambapo maneno yametumika kumaanisha namna ya kuwatendea watumwa, kuna mahala yamezungumzwa kumaanisha kwamba katika wokovu hakuna upendeleo kwamba huyu ni Myahudi au huyu ni mataifa.
Mm-hmm.
Au, Mungu anapowatazama anawatazama wote kama watoto wake.
Mm.
Maneno haya yana fundisho kubwa sana kwetu.
Yeah.
Yana fundisho kwamba basi sasa sisi tulio watoto wa Mungu tujifunze kujua sisi wote tuliumbwa na baba mmoja, hata kama mwingine ni mweusi, mwingine mweupe kidogo.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Mwingine basi kapata fadhila ya kupata elimu kubwa, mwingine yake ndogo.
Ngine nywele.
Mwingine ana nywele.
Mm.
Kwa mama hizo nywele zina maana bila shaka, huwa naona zinakuwa na nguvu zaidi.
Mm.
Lakini mwingine ana cheo, mwingine hana, mwingine tajiri, mwingine maskini.
Hana. Mwingine maskini.
Ukweli mmoja ni huu, sisi wote ni watoto wa Mungu. Tuliumbwa na wote tuna ngozi. Mwingine watu wanasema wanaume wanaonea wanawake, wanawake sehemu zingine wanapigwa, ingawa niliona mahala fulani wanaume nao wanapigwa.
Mm.
Lakini yani ni kwamba wote tuna damu, wote tunasikia uchungu.
Yeah.
Kuna ambaye anafokewa kana kwamba yeye haisikii, lakini wewe ukifokewa unaugua siku kadhaa, lakini jana ulikuwa unafokea mwingine. Nitamani some maelezo yaliyo katika ukurasa wa 139 pale chini.
Okay.
Ndio.
Sehemu ya mwisho kabisa ile anasema hususan katika namna Paulo anavyokitumia hicho kirai hicho, bila shaka anasema tunaweza kuona ufunuo wa Injili tu katika ndege moja, haidhuru sisi ni nani, kwa habari ya hadhi. Sote tu viumbe tulioanguka tunaohitaji neema ya Mungu inayookoa. Na habari njema ni kwamba haidhuru hadhi yetu ikoje, sote tunapewa wokovu katika Yesu Kristo. Na mwandishi akaishia kuuliza, ni mara ngapi wewe umeinua nyuso zako kwa watu?
Amen. Mm-hmm.
Na kwa nini msalaba unasaidia kukuonyesha kwamba huna haja ya kufanya hivyo? Kwa sababu Yesu aliyekuwa mkuu kabisa, alishuka kutoka mbali mno, yule yule aliyeumba akaja kabisa akawa kazaliwa na kulishwa katika holi la ng'ombe. Lakini kuna ule mfano wanapenda kutoa wale watu kwamba Yesu, mtu alifanya agano na Yesu akamwambia kesho nitakutembelea, akaandaa nyumba, akasafisha vizuri kila kitu, na muda ulikuwa sio ni saa 9, nimetoa tu mfano. Na muda ule unapofika, yani unajua hataki mtu yote apite hapo, akaja mtu mmoja kizee kizee, nguo zimechanika chanika, mchafu mchafu kidogo, Ana Anabisha pale. Jamani, msemesha haraka aondoke asije akaharibu. Nenda kwanza, mimi na mgeni, toka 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 toka. Tena wakati mwingine unajua umsemeshi. Yaani kuna kawaida ya binadamu, ukiona mtu fulani ni duni kuliko wewe, yaani hata namna ya kumwangalia na majibu ni haraka haraka ya dharau fulani hivi. Kama vile unaondoa ghasia hivi. Sasa hapa tunaonyesha kwamba hiyo sio tabia ya Mungu. Mungu apendelei. Sisi wote tunaokolewa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, kulingana na hoja ambayo Mtume Paulo anaielezea kwenye Wagalatia 3 mstari wa kwanza pale mpaka wa 14, akilinukuu Kumbukumbu la Torati, tunajifunza nini juu ya yeye aliyelaaniwa juu ya mti?
Nakushukuru mwenyekiti. Ninapoelewa jinsi ambavyo mchungaji amemalizia katika namna ambavyo tunapaswa kuinua nyuso au kuwa uangalifu katika swala la kuinua nyuso. Ninajifunza katika msalaba wa Calvary kile ambacho hatuwezi kukipata mahali pengine popote. Ni kweli kwamba Mtume Paulo anapolizungumzia kwenye sura ya 3 ya Wagalatia ananukuu Kumbukumbu la Torati 27 na 21 katika hoja yake. Lakini pia ni muhimu kuona jinsi ambavyo katika kunukuu kwake anatufundisha nini juu ya kile ambacho Kumbukumbu la Torati lilikisema, na hii yote ikiwa katika muktadha huu wa Agano Jipya ambapo tunapokea maelekezo hayo. Naomba kwa ajili ya muktadha huo basi niende kwenye hiyo sura ya 3 ya Wagalatia aya ya kwanza hadi ya 14 ambayo inasomeka pia kwa urahisi kama ifuatavyo.
Ndio.
Enyi Wagalatia msio na akili. Ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliweka wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Mnapatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele ya Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa kile ambacho Mtume Paulo anakiandikia kwenye Wagalatia hii sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 14 kina akisi kauli ambayo inaonekana sio mara moja katika Kumbukumbu la Torati. Moja ni ile ya Kumbukumbu la Torati 21 aya 22, na ni muhimu tukai tupia jicho Kumbukumbu la Torati 21 fungu la 22 inayosema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndio.
Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Analieleza kwa nini. Hiyo hiyo inarudiwa pia kwenye sura 27 aya 26 ya Kumbukumbu la Torati. Kwa nini Mtume Paulo atumie hii lugha kwenye sura ya 3 ya Wagalatia akinukuu kilicho kwenye Kumbukumbu la Torati 21 juu ya hii laana? Ukweli ni kwamba anaeleza mazingira halisia kwenye Kumbukumbu la Torati ambayo yalipelekana na mtu ambaye alipotenda uhalifu akatundikwa juu ya mti. Ilikuwa ni kifo cha aibu, cha laana, ni ishara mbaya sana. Nilisoma hii mahali pengine hivi, adhabu ya kutundika mtu juu ya mti kwa kweli haikutokana na Wayahudi, ilitokana na Waashuru,
Okay.
mataifa ambao hawakuwa, leo tungesema hawakujali haki za binadamu. Na ni kweli kwamba kulikuwa na adhabu mbaya kali niseme, ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amezitoa kwa wakati ule kwa Wayahudi walipotenda dhambi ambayo ilistahili waondolewe kwa kupigwa mawe. Na wataalamu wengine wanasema kupigwa mawe ilikuwa ni rahisi kidogo ukilinganisha na kutundikwa juu ya mti, kwa sababu kwa mawe mtu anapigwa, kuna jiwe moja tu ambalo linaweza likalenga mahali akakosa fahamu na asiumie kwa mengine yote yanayofuata. Unaweza kufikiri kupigwa mawe ilikuwa ukatili mkubwa sana, lakini ukweli ni kwamba akishapoteza fahamu ni kwamba hii nyingine alipigwa akapoteza fahamu, hakufa.
Paulo alipigwa sana, wakafikiri amekufa.
Yeah. Hivyo kwa namna nyingine haya mengine yote yanakuwa yanaendelea, lakini hana habari. Ila hii ya mtini, kwenye mti, ni kwamba anakufa polepole akitambua kinachoendelea. Na hivyo ilikuwa ni adhabu ambayo kwa kawaida, kwa asili Wayahudi hawakuifanya. Sasa anaposema wamefikia hatua ya kufanya hii, ni kwamba ni wale ambao ni outcasts, ni walaaniwa, sio Waebrania. Na hivyo anasema katika Kumbukumbu 21 aya 22 23, ambaye inarudiwa kwenye Kumbukumbu 27, amelaaniwa aliyetundikwa juu ya mti. Ndipo sasa kisa cha Kristo kinakuja, ya kwamba adhabu ile ambayo ni mbaya kuliko ambazo zinaweza kukubalika ifanywe na ikitekelezwa kupitia kwa askari wa Kirumi, kwa sababu Wayahudi wamemchukia yeye aliyekuja kuwaokoa. Na ndiyo maana Kristo Mtume Paulo anapoongea na Wagalatia juu ya swala zima la kwamba walishamkubali Kristo, wameshakubali kuvaa Roho Mtakatifu awabadilishe, wasiishi kwa matendo ya mwili. Na hivyo namalizia hii hoja hapa anaposema Paulo hata hivyo anaitumia hiyo kama ishara hili tukio la msalaba la kifo mbadala cha Kristo badala yetu. Kristo alifanyika laana kwa ajili yetu kwa kuwa alikabili laana ya sheria, yaani kifo ambacho wanadamu wangekabili kwa sababu wote wameihalifu nini? Sheria. Habari njema ya Injili hata hivyo ni kwamba laana ambayo ingekuwa yetu ilikuwa yake msalabani, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ni somo la 12 hili, Kumbukumbu la Torati katika Agano Jipya. Naamini umebarikiwa sana kuona kwamba kitabu hiki cha sheria kinaendelea kufafanuliwa hata katika Agano Jipya. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako. Tunakwenda katika mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde ili uzidi kubarikiwa.
Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukiwa katika somo la 12, Kumbukumbu la Torati katika Agano Jipya. Na mimi nimebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Tunaporejea tena, Mchungaji Mika, Petro Mtume na Shemasi Stefano wanatuambia nini juu ya Kumbukumbu la Torati 18 aya ya 18?
Asante mwenyekiti. Katika mwendelezo wa hotuba ya Musa akiwaasa kwamba wana wa Israeli wanapoingia katika nchi ile ya ahadi waendelee kuwa waaminifu, wajiepushe kuiga tamaduni za watu wa nchi ile wanayoingia.
Naam.
Mm.
Mwandishi anatukumbusha ule wakati ambao wana wa Israeli walikuja kukutana na Mungu,
Yeah.
na mambo yalipoona yanatisha zaidi wakamwambia Musa, zungumza naye utatuambia. Na ni kama walitaka awe mtetezi wao na au mwombezi wao, ni mpatanishi kind of kati ya, yani yuko kati ya wao na
Mm-hmm.
Na Mungu.
Mungu. Na Musa akasema neno akawaambia kwamba Bwana angewainulia nabii kama yeye, bila shaka akimaanisha ambaye angefanya upatanisho. Huenda ni vizuri nisome pale Kumbukumbu la Torati 18. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayowaamuru. Nitakayo muamuru. Utaona anayezungumza hapa ni Mungu.
Mm-hmm.
Maana Musa alipoenda akaambia, wamesema nisikilize, alafu nikawaambia, sema na mimi nimesikia.
Yeah.
Kisha Bwana anasema nitawaondoshea, nitawaletea, nitawainulia nabii kama wewe.
Mm.
Yaani sasa kama wewe hapa ina maana ambaye sasa ataniwakilisha.
Yeah.
Na ukitazama kwa upana ni kama inaenda pana zaidi kidogo, kwa sababu wameogopa.
Yeah.
Wameogopa kumuona Mungu au kukaribia alipo.
Yeah.
Sasa wanazungumzia wakati Mungu atakapochukua umbo la kibinadamu akae kati yao, afanane na wao, aliye pamoja nao, ale pamoja nao, azunguke pamoja nao, alale hapo kati yao.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa maana ya Yesu. Na huyo sasa atakuwa ni nabii ambaye Bwana amemuinua, naye atazungumza kwa niaba ya Mungu na wao wanapaswa wamsikilize.
Mm.
Sasa Petro kama ulivyouliza anarejelea hoja hii anapokuwa akizungumza juu ya ukamilifu wa Yesu.
Ndiyo mchungaji.
Anapozungumza juu ya Yesu, Petro anatumia maneno haya, na labda ni vizuri yasome Matendo 3:21.
Ndiyo.
Matendo sura ya 3, Matendo 3:21. Anasema hivi: ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zile zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Yeye anasema kwa kinywa cha manabii, lakini ukirudi pale juu utaona anazungumza juu ya Kristo.
Mm-hmm.
Na anasema kwamba Mungu alikuwa ametumia manabii kuzungumza juu ya kuletwa kwa Kristo. Nitawaondokea, nitawaletea, nitawapelekea. Kwa Petro anazungumza juu ya Yesu, lakini akirejea kwa kile ambacho Mungu alisema kupitia kwa kinywa cha manabii wake, na hapa akiwa na maana Musa. Ila Stefano wakati anatoa hotuba yake,
Mm-hmm.
tunakumbuka vizuri akimtetea Yesu, alizungumza juu ya Yesu kama yule nabii aliyeahidiwa.
Yeah.
Na ni rahisi kuiona hii katika Matendo 7 mstari wa 37.
Matendo 7:37 anasema hivi. 37, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Ukiangalia pale Kumbukumbu la Torati 18:18, wao wanamwambia Musa, kamwambie tutasikiliza. Musa anafika akimwambia Mungu, Mungu anasema ni sawa, nimesikia, ila nitaondokea nabii, nitawainulia nabii kama wewe. Sasa hapa na anasema msikilizeni. Na Stefano anapozungumza juu ya Yesu ambaye alikuwa ameuawa, anazungumza kwamba huyu ndio yule nabii aliyesemwa kwamba atakuja na mlitakiwa msikilize.
Yeah.
Lakini sasa nyie bahati mbaya mmekuwa na shingo ngumu. Ameongea mpaka ameenda, mmeishia tu kumuua. Na anawaonya pale, na najua kwamba walikasirika zaidi, hata hawakumfurahia. Na katika harakati za kutaka kumuonyesha kwamba hawatakiwi kuambiwa hivyo, walimpiga mawe, wakamuua. Na yeye bahati nzuri hakuwalaani, alisema tunaona mbingu inafunguka. Alafu anasema Baba, usiwahesabie kosa lao, Baba wasamehe. Mithili ya Yesu. Kwa hiyo utaona Petro anachukua katika Kumbukumbu la Torati maneno ya Mungu ambayo yalirudiwa na Musa na kuwaambia watu juu ya Yesu aliyekuwa ameahidiwa kwamba ndio yule nabii. Stefano anafanya vivyo hivyo. Hii kwa maana nyingine, wakati wa Agano la Kale ilikuwa inazungumzwa kama utabiri wa siku za usoni. Katika Agano Jipya, na hasa wanapoandika hawa, Yesu ameshakuja, ameishi, amekufa, amefufuka, ameenda mbinguni, injili inahubiriwa. Kwa hiyo mafungu haya yanasaidia kuonyesha kwamba kile kilichotabiriwa Agano la Kale ndio kimekuja kutimia katika Agano Jipya. Na mkazo hapa ni kwamba ni vizuri na sisi tujue kwamba yule Masihi aliyekuwa ametabiriwa, ambaye Musa aliambiwa kwamba waambie watu kwa Mungu atamuinua kati yao ili awe mwombezi wetu, ndiye huyo Yesu Kristo. Na ndiyo maana Biblia inasema tunaye mwombezi Yesu Kristo kwa Baba.
Yeah.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania kwamba na tuwe na ujasiri kumwendea ili tupate neema ya kutusaidia. Kwa maana nyingine, Yesu ndiye mwombezi wetu, ndiye mpatanishi wetu. Ni mwombezi wetu kwa maana kwamba yeye tunapoenda kwa Mungu tukiwa tumejisalimisha kwake, anatumia damu yake kututetea na kusema kwa kuwa ameniamini, dhambi zake nimezifia msalabani na tunaokoka. Ingekuwa vizuri tutumie fursa hiyo, maana hakuna jina jingine walilopewa wanadamu chini ya jua litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Amina.
Amen.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa msisitizo huo.
Amen.
Sasa Mchungaji Tuvako, ni jambo gani la kutisha ambalo Paulo analinukuu kutoka katika Kumbukumbu la Torati 17 aya ya 6 linalohusu uzito wa hukumu? Na je, tunakuwa na tumaini gani sasa?
Nakushukuru mwenyekiti. Labda niende kwanza kwenye hiyo Kumbukumbu la Torati 17 fungu la 6 ambayo inasema huyo atakayeuawa na uawe kwa mikono ya mashahidi wawili au mashahidi watatu, asiuawe kwa mdomo wa shahidi mmoja. Ukirudi sasa kwenye Kumbukumbu la Torati ambayo kwenye kitabu cha Waebrania ambacho Mtume Paulo anaaminika kuwa mwandishi wa hiki, Waebrania sura ya 10 tunasoma 28 hadi 31. Mafungu haya yanasema kama ifuatavyo. 28, mtu aliyeidharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au watatu. Mwaonaje? Haikumpasa adhabu hiyo Adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Na tena Bwana atawahukumu watu wake. Unapoangalia kinachotisha au jambo linalotisha kulingana na kauli ya Mtume Paulo, unatambua ya kwamba yeye anaita watu wa Israeli, waumini wa Mungu, kuwa waaminifu kwake Bwana. Hilo ndilo hasa analolisemea lau kwa kutumia mifano ya namna ambavyo mkosaji alitendewa hapo kale nyakati za Kumbukumbu la Torati. Na hivyo anasema hivi katika maelezo mafupi hapa, mwandishi wetu katika ukurasa 142 anasema uaminifu huu bila shaka unapaswa kutokana na upendo wetu kwa Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukuu wake, kwa sababu ya tabia yake na wema wake uliodhihirishwa kwa nguvu sana katika msalaba wa Kristo. Na anasema wakati mwingine hata hivyo wanadamu wanahitaji kukumbushwa kuhusu matokeo ya kutisha kurudi nyuma watakavyokuwa. Yaani tunapaswa kukumbuka kwamba mwishoni kama hatutakikubali kile Yesu alichotutendea kwa kulipia adhabu ya dhambi zetu, tutailipia adhabu hiyo peke yetu, na hiyo inamaanisha kifo na kusaga meno.
Kilio na kusaga meno.
Kilio na kusaga meno. Na hivyo katika mazingira ya kawaida kabisa Mtume Paulo anapozungumzia juu ya hoja hii ambayo katika Waebrania ameiandikia, anasema akinukuu Kumbukumbu 17:6 kuhusiana na ukweli kwamba mtu fulani aliyeonekana anastahili kufa angekuwa afe, lakini badala yake akauawa mwingine. Akichukua tukio ambapo kungekuwa na mashahidi wawili watatu, mtu angeuawa, lakini Kristo anakuja na kuvaa hiyo nafasi, anaichukua hiyo nafasi. Niende kwenye ibara ya pili kabla ya mwisho pale, kwamba Paulo alifanya hili kutoa hoja kwamba ikiwa kukosa uaminifu kungeweza kusababisha kifo chini ya Agano la Kale, basi haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliye ambaye alimkanyaga mwana wa Mungu.
Ndio.
Je, singefaa papewa adhabu kubwa zaidi? Na anasema na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Kwa maneno mengine, una nuru zaidi na ukweli zaidi kuliko wao, na unajua kuhusu kafara ya mwana wa Mungu kwa ajili ya dhambi zako, hivyo ukirudi nyuma hukumu yako itakuwa kubwa kuliko yao. Kauli hii ni kubwa mno, ni ngumu mno, ya kwamba kumbe wana wa Israeli, nasema kwa kumaanisha hao Waebrania wa kale, hawakuwa na nuru kubwa kama tulionayo leo, ambao tumeshuhudia kulingana na Agano Jipya ambalo halikuwepo wakati wa Paulo. Jinsi ambavyo mwitiko wa watu wanaojiita wacha Mungu ulivyokuwa hasi hata kwa yule hasa ambaye ni mwana wa Mungu. Hivyo wao wanastahili hiyo adhabu, lakini kwetu inakuwa kubwa zaidi kwa sababu sisi tunaona walivyokosea Israeli wa kale, Mungu akawarehemu. Tunakuja kuona jinsi ambavyo pia wamekosea kwa mwana wa Mungu, naye anasema tena katika ile Mathayo nadhani 21 anaposema, mimi mtendee mseme lolote nitawasamehe, lakini mkimfanyia hivyo Roho, dhambi yenu haitasameheka. Kwa maana ya kwamba atakuwa ameng'ang'ana nanyi zaidi mpaka ifike hatua ambapo haiwezekani tena kusamehewa. Ni jambo la kutisha pale ambapo una nuru kubwa zaidi halafu unakuwa huwezi kuishikilia kweli, wakati ambapo yule mwenye nuru labda ndogo angeweza kuishikilia kwa nuru ile ndogo alionayo. Hivyo jambo la kutisha hapa ni pale ambapo mtu anakataa hukumu za Mungu ambazo ziko wazi zaidi, na Bwana atawaamua watu wake kulingana na haki.
Na hivyo kwa kweli hapa linakuwa la kutisha. Lakini nimalizie kwa aya hii ambayo kwangu ni tumaini.
Naam.
Warumi 8 aya ya kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kumbe baada ya yote haya na hali ya kutisha, kupona kwa watu wa Mungu kupo katika kukaa ndani ya Yesu.
Ndani ya Yesu. Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, tunajifunza nini kutokana na imani ya waandishi wa Agano Jipya katika uhalisia wa Agano la Kale?
Asante mwenyekiti. Kama ambavyo tumeona leo kwamba Kumbukumbu la Torati imenukuliwa na Agano la Kale lakini pia Agano Jipya. Na waandishi wa Agano Jipya hawakuishia tu, kuna vitabu vingi ambavyo vimenukuliwa katika Agano la Kale. Tulitaja Zaburi, tulitaja Isaya na Kumbukumbu la Torati imenukuliwa zaidi. Na mwongozo wetu unatukumbusha kwamba Agano la Kale la awali lile lilifasiriwa kwa lugha ya Kiyunani.
Yeah.
Hapa kwa andiko limeandikwa hivyo hivyo, nafikiri ni sawa. Ukianza kusema Septuagint ni kitu kingine.
Yeah.
Kwa hiyo lilifasiriwa kwa waliponukuu pia walijaribu kunukuu kutoka katika hii tafsiri ya Kiyunani ya Agano la Kale. Wanaonekana kunukuu mara nyingi zaidi. Vitabu vile vya kwanza vya Musa vilinukuliwa mapema kidogo, yapata karne ya 3 kabla ya kuzaliwa Kristo, baadaye karne moja baadaye vingine vikawa navyo vimefasiriwa. Na wananukuu tu, wala hawana shida. Wanaona kwamba namna rahisi ya kufikisha ujumbe wao ni kurudi. Naona kama Stefano alivyokuwa anafanya anapozungumza juu ya nabii kama Musa, akirudi pale anapokuja kumleta Yesu kwamba ndio huyu, ule ujumbe unaonekana kuwa na nguvu zaidi. Kitu ambacho nimegundua kwamba ukijaribu kujifunza, na ningependa hii nisome moja kwa moja ukurasa wa 143.
Ndiyo, Pastor.
Anasema, na moja ya masomo ya kwanza ambayo tungeweza kujifunza ni kwamba tofauti na usomi mwingi wa Biblia leo, waandishi wa Agano Jipya kamwe hawakuibua swali lolote kuhusu uhalali au mamlaka ya vitabu vya Agano la Kale.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hakuna kitu katika maandiko yao kilichofunua, kwa mfano, mashaka kuhusu uhalisia wa matukio ya visa vya Agano la Kale tangu kuwepo kwa Adam na Hawa, anguko, hadi wakati wa kuitwa kwa Ibrahimu na kuendelea. Kisha mwandishi anasema, usomi unaohoji mambo haya ni nadharia ya kushuku tu na haipaswi kuwa na nafasi katika mioyo na akili ya Waadventista wa Sabato. Hawakuwahi kuwa na shaka, waliamini, waliona muunganiko ule kwamba Roho aliyekuwa ameongoza ndio huyu.
Mm-hmm. Amina. Yeah. Yeah.
Mitume, naona Paulo anarejelea Kumbukumbu la Torati, maneno ya Mungu ambayo yalikuja kurudiwa na Musa juu ya Yesu kama Masihi. Stefano anaitumia kuwakumbusha ni huyu. Kwa maana nyingine, kama unataka kujua Yesu ni Masihi, basi ukirudi Agano la Kale na Kumbukumbu la Torati utaona kwamba ilikuwa ni mbaraka, kwa sababu inakusaidia kufunua ubiri lako, kama ni ubiri au kujifunza kwako, unaona kunafika vizuri kwa sababu unapata rejea ambazo zinakupa nguvu.
Yeah.
Ndio maana utaona kwamba mwongozo wetu umetukumbusha kwamba wenzetu hawakuwahi kuhoji uhalali, na kwa hiyo na sisi tungetumia fursa hii kujilisha katika neno la Bwana.
Mm-hmm. Yeah.
Tusiingie katika ubishi usio na sababu. Kuna watu wanahoji mpaka wanaweza wakajihoji jina lao wenyewe, yaani lakini walitumia na imekuwa baraka, na kwa sababu Roho aliyeongoza waandishi wa Agano la Kale ndio aliongoza Agano Jipya, na ndiyo maana unaona huo upatanifu na baraka mkubwa.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika, ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, ndivyo tunavyohitimisha somo la 12, Kumbukumbu la Torati katika Agano Jipya. Naamini umebarikiwa sana kuliona Kumbukumbu la Torati linavyofafanuliwa na waandishi wa Agano Jipya na kuona kwamba ni kitabu ambacho bado kiko hai hata katika maisha yetu ya sasa. Endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:15 jioni na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili ili uzidi kubarikiwa na vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuongoza kwa ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru kwa fursa ya kutafakari maandiko yako. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amekuwa akiambatana nasi. Tunakushukuru kwa huduma ya Roho wako Mtakatifu aliyekuwa akitenda kazi katika mjadala huu. Twaomba sasa utusaidie ili kama neno lako lilivyotufundisha tuliamini neno lako, Agano la Kale na Agano Jipya, ili kwamba kwa kuliishi neno hilo tuweze kupata uzima, maana Yesu alisema mtu hataishi kwa mkate ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Tusaidie kushinda jaribio la kuwa na mashaka yasiyo na sababu kwa neno lako, maana manabii wako na mitume hata hawakupata shida kufikiria juu ya hilo. Tupatie Roho wako Mtakatifu ili atusaidie kuyaelewa na kuyafurahia maandiko yako, lakini atusaidie kuyaishi. Mbariki mtazamaji mpendwa, kama kuna mwenye changamoto kubwa yoyote ile, tunamwombea Baba, mnyoshee mkono wako wa upendo na uponyaji ili ukaweze kumtatulia shida yake.
Amen. Amen.
Lakini kama kuna ambaye amekuwa akisita sana kufanya uamuzi kulifuata neno lako, twaomba kwamba kwa ajili ya somo la leo mtie moyo afanye uamuzi leo wa kuambatana nawe.
Amen.
Asante Baba, bariki timu yote iliyohusika katika maandalizi ya kipindi hiki katika jina la Yesu, amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandalia kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Jennifer Mrema, akichanganyia picha Benson Joseph na mafundi mitambo yetu Alpha Mapunda na Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Hadi wakati mwingine, baraka za Bwana ziambatane nawe.